Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Mema
umetujalia kutoka mbinguni.
Yesu
mwana wa Maria, tunakushukuru.
Yesu
mwana wa Maria, tunakushukuru.
Mema
umetujalia kutoka mbinguni.
Yesu
mwana wa Maria, tunakushukuru. Ulijifanya mtu ili utukomboe, ukafa msalabani, tunakushukuru.
Mema
umetujalia kutoka mbinguni.
Yesu
mwana wa Maria, tunakushukuru. Mema umetujalia kutoka mbinguni. Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Njia ya
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Waheshimiwa mapadri, kwa namna ya pekee Padri Michael Gaula, rais wa maadhimisho ya leo, wapendwa sana watawa wa kike na wa kiume, mafrateri, viongozi wa halmashauri ya Baraza la Walei Jimbo, viongozi wa halmashauri au kamati tendaji ya WAWATA Jimbo, viongozi wa kamati tendaji za WAWATA ngazi mbalimbali, wapendwa sana waseminari wakubwa, waseminari wadogo, wapendwa sana WAWATA wakina mama na wakina baba ambao tupo, wapendwa waamini wote, tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mungu kwa zawadi ya siku ya leo, na tumshukuru tena Mungu kwa zawadi ya sisi wenyewe na imani kwake. La pili, nimshukuru sana baba yetu Michael Gaula kukubali mwaliko wetu wa kuja kusali na sisi siku hii kubwa, siku ya WAWATA katika seminari yetu. Siku hii ni kubwa kwa sababu kwa kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na majitoleo yao, WAWATA wanakuja kufanya tendo la ukarimu kwa vijana wao. Ni siku ya kumshukuru sana Mungu kwa zawadi yao na ya zawadi ya hilo tendo kubwa. Niwakaribishe sasa katika misa hii takatifu ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Padri Michael Gaula ambaye amemwakilisha Baba Askofu, naye pia ni paroko wa kanisa kuu lenye kiti pale Dodoma. Tumshukuru Mungu kwa yote. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wa seminari hii mahali hapa, kwani inafanya kazi kubwa ya kuandaa vijana kuja kuitikia wito wa upadri, ama sivyo kuwa walezi wazuri katika familia zao. Niwakaribishe sana katika misa hii takatifu. Karibuni kutoka mbali, poleni kwa safari, karibuni Bihawana. Leo hii tutaadhimisha sikukuu ya somo wa seminari Mtakatifu Agustino. Siku hii huwa inaangukia tarehe 28, lakini tulipoomba iwe hivyo tukagundua ya kwamba tarehe 28 wanafunzi hawatakuwepo hapa, wataenda likizo. Kwa hiyo tukawa tumependekeza kwa Baba Askofu akaridhia ya kwamba tuifanye siku ya leo tarehe 24. Tunamshukuru sana kwa ukubali wake. Tunawashukuru sana na nyinyi kwa kukubali kuja kusali pamoja na nyinyi. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya tendo hilo. Pamoja na nia hiyo kubwa, tunazo nia nyingine za misa. Moja, tuungane na WAWATA kumshukuru Mungu kwa mema yote anayotujalia. Kuungana nao kuwaombea marehemu WAWATA wote na marehemu wote. Tuungane pia kuomba utume wetu, utume wao uwe mwema wa mapendo, unyenyekevu, mshikamano na umoja. Tuungane nao kuwaombea waseminari wapokee wito wa upadri ili kufanya kazi katika shamba la Bwana. Tuungane pia kumwombea mwalimu ambaye ni mgonjwa, mwalimu wetu. Mungu amweke, Mungu amuimarishe ili arudi kufanya kazi katika seminari. Nimkaribishe sasa Baba Gaula ili aweze kuongoza misa.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwenye adhimisho la misa takatifu.
Tukianza adhimisho hilo kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uinue tena katika kanisa lako ile roho uliyomjalia Mtakatifu Agostino askofu, nasi tukishajazwa na ile roho tukuone kiu wewe uliye pekee chemchem na hekima ya kweli, na tukufuate wewe uliye asili ya mapendo ya mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya tatu. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Neno la Bwana.
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni, walipopandwa katika nyumba ya Bwana. Watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
Wote, aliye juu ya yote. Mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimio cha kipawa chake Kristo. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Neno la Bwana.
Ninawaita rafiki, asema Bwana, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba nimewaarifu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Mwinjili Yohane sura ya 10 aya ya 11 hadi ya 16. Yesu alisema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara Wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Neno la Bwana.
Wapendwa familia ya Mungu, ninyi mliokusanyika hapa wa mbali na wa karibu kuja kushiriki kikamilifu tukio hili, adhimisho hili ambalo limetolewa maalumu kwa ajili ya kumwenzi Mtakatifu Agustino, msimamizi wa seminari yetu ya jimbo. Napenda niwaalike kwa mara ya kwanza kabisa tusikilize na kutafakari neno la Mungu, neno la uzima, ili tuweze kuchota chochote kitakachotusaidia katika maisha yetu kama Wakristo na katika utume wetu mbalimbali kama taifa la Mungu. Somo letu la kwanza, Nabii Isaya anakadiriwa kuishi miaka 500 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Lakini kwa sababu ni nabii, anayo mengi ya kusema kile kitakachotokea baadaye. Anatuambia juu ya upakwaji wa mafuta wa mtu au nafsi itakayokuwa inasababisha furaha duniani kote. Na huyo si mwingine, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo kwa sababu yeye mwenyewe atakapokuja kujitambulisha kwa ndugu zake kule Nazareti, atakuja kuyatumia maneno hayo hayo ya Nabii Isaya kujitambulisha kwa ndugu zake na wote waliokuwa na mapenzi mema, yeye ni nani. Katika Injili hiyo ya Marko sura ya 4 utakuta Yesu anaenda nyumbani kwao na anaingia sinagogi kwenye hekalu, anaomba gombo la Nabii Isaya, anapewa, anatafuta mahali hapo hapo tuliposoma kwenye somo letu la kwanza na anayarudia. Roho wa Bwana juu yangu, Bwana ametia mafuta ili niweze kuleta mstakabali kati ya watu wanaokuwa na mahangaiko na matatizo chungu mzima. Lakini mwisho wa siku anasema akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, wote wakaketi wakimkodolea macho. Akawaambia, maandiko haya mliyoyasikia yametimia mbele ya macho yenu. Tunaiona hii ni namna ya kistaarabu ya jinsi Yesu anavyotambulisha kwa ndugu zake kwa maneno hayo hayo Ya Nabii Isaya, kujulisha kwamba yeye ndiye aliyepakwa mafuta, yeye ndiye atakayekuwa na uwezo wa kuondoa huzuni za watu, maana vipofu wataona, viwete watatembea, basi na kadhalika na kadhalika, wafu watafufuliwa. Hivyo anajitambulisha katika utume wake anaoujia hapa duniani kupandikiza uzima wa kimungu ndani ya roho za watu watakaomwamini. Ndugu zangu, huyu Yesu kwa jinsi ya mwili anavyosema Mtakatifu Paulo, alijua kwa jinsi ya mwili ana kikomo, lakini aliendelea kuandaa chombo kinachoitwa kanisa. Leo ilikuwa ni sikukuu ya Mtume Bartolomayo Nathanieli. Tumeiarisha hiyo kwa sababu ya sikukuu ya Agustino, lakini tunaitaja kwa sababu huyu Yesu katika mipango yake endelevu ya kuendelea kuwaokoa roho za watu alisimika chombo kinachoitwa kanisa, taasisi ya kiroho inayoitwa kanisa kwa ajili ya wokovu wa watu. Maandiko matakatifu kwa kufanya hivyo yanathibitisha jinsi alivyojichagulia watu 12, akawaweka, akawafundisha, akawatuma. Injili ya Mateo sura ya 5 48 kuanzia 46 mpaka 48. Basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, wafundisheni kuyashika yote ambayo mimi nimewaambia ninyi. Anawapa ahadi endelevu ya kudumu, mimi niko pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Kanisa ambamo sisi wote ni wateja au wadawi halikuanza leo. Ni kanisa la mitume kweli kweli, karne ya kwanza kabisa Yesu anasimika mitume hao, na baadaye wanafuata wakina Agustino na kadhalika mpaka sisi tunaoishi hapa. Ndugu zangu, kanisa tumeona katika somo letu la pili, Mtakatifu Paulo anasema mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Kristo ndio kichwa cha mwili huo, lakini wote sisi ni viungo, kimoja kikiunganika na kingine kwa faida na mstakabali wa mwili mzima. Tukisema hivyo, tunataka kufuatilia na sisi wito wetu na utume wetu katika kanisa kwa mjibu wa maji ya ubatizo. Maana kwa maji tumewekwa huru, kwa maji tumepokea neno la Mungu litutoe katika giza na kutuingiza katika mwanga wake wa ajabu. Barua ya pili ya Mtakatifu Petro kwa watu wote sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 9. Ninyi ni ukoo mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu aliyewaita mtoke katika giza muingie katika nuru yake. Kumbe kutoka kwa Yesu Kristo na kutoka kwa mitume ndani ya kanisa takatifu Katoliki, sisi sote tumenyweshwa utume huo ambao unatuhitaji tuwe kitu kimoja, tuunganike kama vile mwili unavyounganika na viungo vyake vyote maridhawa. Ndivyo hivyo hivyo Mtakatifu Paulo anatuambia katika somo letu la pili, Umuhimu wa umoja katika kanisa. Kabla ya kuongea juu ya umoja, ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo alikuwa anafuatana ambatana na watu 12 wanaoitwa mitume. Kuna vipindi hawakumwelewa, kuna vipindi walimwelewa, kuna vipindi hawakumfahamu ni nani. Hiyo inajitokeza katika sura mbalimbali. Yesu anawaambia, na nyinyi mnataka kwenda kama wengine walivyoondoka, maisha ni magumu. Ndipo Simoni kwa niaba ya wengine anasema, twende kwa nani Bwana? Wewe ndio unaye maneno ya uzima, na sisi tumejua kwamba wewe ndio mwana wa Mungu. Sisi tunapokuwa tumebatizwa hatuwezi kumwelewa Yesu Kristo kwa mkupuo. Tunahitaji muda wa malezi ili tuimarike katika imani, ili tuweze kuihubiri hiyo imani na kuitangaza na kuiishi. Tunahitaji kulelewa. Tutalelewaje sasa? Kumbukeni ndugu zangu wapendwa, Yesu mwenyewe katika utata wa mahusiano na ulimwengu huu, alipoanza kuwatuma mitume wake, aliwapa tahadhari kwa kuwaambia, ninawatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Lakini aliwapa kinga. Hakuna mtu mmoja wetu ambaye anapaswa kusahau tunafanya kazi tukizungukwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu hawa si wa wanyama, sio wanyama, ni mikondo fulani fulani inayokuwa inazunguka katika ulimwengu tunamoishi, lakini ni mikondo inayoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na hizi mikondo hii ipo, na hii mara nyingi hapa na pale inatutawala, inatupotosha. Ndugu zangu, tunaishi katika utamaduni mamboleo. Wazazi wetu miaka 20, 30 iliyopita hawakuwa hivi. Tumebadilika kwa uzuri au kwa ubaya, tumebadilika. Sio tu namna zetu za kuishi, tumebadilika hata kifikra. Hatuna utamaduni sasa unaokuwa wa kutegemewa sisi sote changanyikeni, unaoweza kutupitisha mapito hapa salama, tofauti na miaka 20, 30 iliyopita. Dunia yetu kama mnavyoelewa ni ya utandawazi. Mawazo, mwingiliano ni mkubwa mno, na mawazo, mwingiliano huo mkubwa, mara nyingi sana asilimia kubwa ni mwingiliano hasi. Tuangalie mazingira tunamoishi. Je, ni muafaka kwa Ukristo wako? Na kama sio muafaka, unafanya nini? Hilo ni moja. Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alikuwa ndiyo mtu wa kwanza kutuongelea juu ya utamaduni wa kifo. Nakumbuka katika barua yake moja amesema hivi: mwanadamu wa sasa kwa jina la maendeleo amependelea utamaduni wa kifo. Upo. Upo. Wakina mama, sio kwa sababu ya kina mama, lakini ni ukweli ambao ni halisia.
Kimsingi katika majeshi ya nchi zote wakina mama huwa wapo kwenye majeshi hayo, lakini ni sheria, hawezi kuwa mstari wa mbele kwenye mtutu. Wasaidizi wanakuja nyuma, mstari wa mbele sheria usimweke mama. Hao hao ambao hawana uwezo wa kuua kwa sababu hawako kwenye mstari wa mbele. Kumbukeni mikutano miwili mingine mkubwa sana maarufu sana wa Beijing, Uchina, miaka ya 70 hiyo, 74, 75. Kunatokea nini? Nani mkala anayewaunganisha kina mama dunia nzima kwenda kule Beijing? Nani analipa gharama zile? Ukisema juu ya Mungu, sema wakati huo juu ya Ibilisi, na Ibilisi ana watakatifu wake, wakala zake. Hawa ndio wanaleta mauaji. Kwa vile mama hawezi kuua mstari wa mbele, wamemuandaa aweze kuita nyuma huku, ili aweze kuwa muuaji wa watu wasiokuwa na hatia, wa watu wasiokuwa na jitetea. Na hii ni mikondo inayokuja inasambazwa na watu wenye nguvu kimawasiliano, kifedha na kila kitu. Mnajua matumizi ya homono kuanzia miaka hiyo 70 inaendelea kukua, inachukua sura mpya kila siku, mahomono, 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 tunakaba kizazi. Ni vita ya sirisiri kweli kweli, lakini ni vita kali, afadhali ya Hiroshima. Utoaji mimba katika katiba yetu ya sheria ya nchi ya Tanzania ni mwiko. Hakuna sheria ya kikatiba inayoruhusu utoaji mimba. Lakini kuna mtu amekamatwa. Mlishasikia kwamba mtu amekamatwa kwa ajili ya hilo? Tunaridhia vitu ambavyo vinatufanya sisi tunyanyasike. Utu wetu unakuwa duni kwa sababu ya maovu yanayotukalia juu kwenye nywele mpaka kwenye ukucha. Leo hii tunalia maadili, maadili, maadili. Maadili yatatoka wapi kama tunakuwa watu wa namna hiyo? Zamani sisi, mtoto akizaliwa katika familia ni furaha iliyoje. Wajumbe wanasumwa kwenda kwenye ndugu mbalimbali, vijiji mbalimbali, kutangaza kwamba fulani ameleta mtoto mwanaume au mwanamke. Furaha tunashirikishana. Leo hii mtoto akiingia, mama anakungua, baba ndio usiseme, mzigo tunao, elimu, malezi, miezi 9 unahangaika, mama anakosa nafasi ya kufanya mambo yake na nini na nini, ni mzigo. Na ndiyo maana akifika miaka 6 tu shule English media, nenda huko, kama vile kapambana na hali yako. Na sasa wewe mtoto mdogo namna hii anaenda kukulelea mtu ambaye hana uchungu na mtoto ule, unapata nini? Halafu tunakaa hapa tumepakata mikono, oh, maadili maadili, na yameanzia wapi? Wazazi tufike mahali, na hasa hasa tunapokuwa Wakristo, tuangalie, tujipime katika ukweli huo wa uzima wa Mungu. Kwa nini tunapendelea mauti? Kwa hiyo ndugu zangu, leo nayasema hayo kwa sababu hapa tuko kwenye kitovu cha malezi ya watoto wetu kwa ajili ya kanisa letu.
Tunasaidiana kama mwili mmoja, kila kiungo kinafanya kazi, na hata katika familia tunapaswa kuiga mtindo huo huo. Mama anapoenda analeta maji, hawezi kuambia nyie watoto, haya maji nimeleta mimi, nione mtu anagusa hapo. Itakuwa ni kichekesho. Baba anaenda kuhemea, analeta chakula, anasema hii nimeleta mimi, nione nani anagusa hapo. Itakuwa ni kichekesho, ni kitu kisichokubalika. Ni lazima tujifunze kuishi kama jumuiya, na sisi lazima tujifunze kuishi kama kanisa. Ndivyo mtaguso wa pili unavyotuambia. Kwa hiyo tuko hapa kwa kuyasema haya ili tufundishane. Hawa watoto hawa, usione warefu, usione wanaongea Kiingereza. Mtoto hakui kwa mama yake, mketishe. Kwa namna hiyo, tukishirikana katika malezi kiasi hicho, tunaweza tukaokoa jamii ambayo sasa hivi ni sawasawa na meli inayozama, kwa sababu jamii yenyewe imezama. Ukimkanya mtoto wa ndugu yako, jirani yako, we mtoto acha hivyo, mama kasikia, anavaa kibwebwe. Wakati unamsaidia malezi, we nani amekwambia mkemee mtoto wangu nini na nini, nakuwa nongwa haka, we mtoto wako na mimi mtoto wangu, sasa jumuiya yetu itakaaje? Basi ndugu zangu, haya ni mambo tunayoyatafakari hata tunapofanya sikukuu kama ya leo, lakini tuangalie sisi kama Wakristo, neno la Mungu linataka tujitambue, pili tujiengue. Kujitambua na kujipambanua au kujiengua ni kitu hiki kimoja. Ninyi kwa ujumla wenu, Yesu anasema ni chumvi ya ulimwengu. Kana kwamba haitoshi, Yesu mwenyewe kwa mamlaka yake anawaelezea na nyinyi akina nani? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kasomeni Mateo sura ya 5, 14, 16. Mkristo anayekuwa sio nuru na matendo yake ya giza, je, hajajisaliti yeye mwenyewe? Na ushajisaliti katika hayo, utapata wapi uwezo wa kujenga jema kwa wengine? Mtakatifu Yakobo katika barua yake sura ya 3 kama sikosei, anasema hivi: magomvi yanatoka wapi? Fitina zinatoka wapi? Je, sio katika mioyo yenu hiyo isiyokuwa na amani? Dhambi inatengeneza ombwe ndani ya roho ya mtu, inalingiza fujo katika akili zake, na huyo ndio atakayezalisha fujo, maana inatoka katika moyo wake. Tujitambue, tujipokee, tujipambanue. Chumvi haikutumika kuleta tu ladha katika vyakula, ilikuwa ni kuhifadhi vitu visioharibike, visioze. Leo hii bahati nzuri tuna mafriji, tuna nini, lakini chumvi asili yake ilikuwa ni mojawapo hiyo ya kutunza vitu visioze. Sasa leo kama binadamu wetu unaoza, tujiulize sisi wa Kristo, Huenda sisi wenyewe tumeoza. Ndio maana tunashindwa kutunza mazingira, tunashindwa kutunza maadili, tunashindwa kutunza hiki na kile, kwa sababu tumeshaoza, hatuna chumvi. Na Yesu anasema chumvi ikishapoteza ladha yake unatumia kwa nini? Tupa nje watu wakanyage. Basi ndugu zangu, kumbukeni, na mlio wengi mtakubali, ninyi ni nuru. Binadamu wengine wajifunze kutoka kwenu, musiwe mstari wa mbele katika maovu. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, Yesu atakuwa rafiki yetu, kanisa litakuwa ndio mama yetu kweli kweli. Hapo ndipo unapopata yale ambayo Mtume Paulo anatuambia katika somo letu la pili: umoja, amani, utulivu, utu wema na mambo yote yote mazuri mazuri yanatokana na jitihada za kujitambua na kujipambanua. Niwatakieni nyote siku ya heri yenye baraka. Tuendelee kuwaombea hawa vijana wetu tunaowashughulikia, lakini pia tuendelee kujenga mshikamano katika kanisa letu. Na kabla sijamaliza, nitoe wingi wa shukurani kutoka kwa Baba Askofu Mkuu kwa jitihada zenu waumini, UWAKA, WAWATA na Wakristo wengine manani wa vyama vya kitume wanaoshiriki kabisa kulitegemeza hili jimbo. Bila ya nyinyi haiwezekani. Pamoja na nyinyi inawezekana. Kwa hiyo tuige mfano huo na Mungu atusaidie tuweze kweli kufuata nyayo za Agustino aliyejitambulisha mbele ya Wakristo wake. Pamoja nanyi mimi ni Mkristo, kwa ajili yenu mimi ni askofu. Ndivyo kanisa linavyopaswa kuwa. Basi niwatakie kila laheri, ushiriki mzuri wa ibada iliyosalia, matoleo yenu Mwenyezi Mungu ayabariki, na hatimaye hata safari zetu za kurudi makwetu, kweli Mungu atusindikize kwa Roho wake Mtakatifu, tukaendeleze mshikamano kuanzia kwenye jumuiya zetu, familia zetu, vigango vyetu na kadhalika, ili Mungu asifiwe na binadamu waweze kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazotujalia katika maisha yetu. Tunaomba tuimarishe katika utume wetu. E Bwana. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunawaombea waseminaristi wetu neema na baraka katika masomo yao na malezi yao ili waweze kufikia malengo yao. E Bwana. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunawaombea Baba Askofu Mkuu Mhashamu Beatus Kinyaiya na msaidizi wake Mhashamu Wilbrod Kibozi. Mungu awasimamie katika kutuongoza kwao. E Bwana. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunawaombea mapadi wetu. Mungu awaimarishe katika utume wao. E Bwana. Tunawaombea viongozi wa chama na serikali. Mungu awajalie hekima katika uongozi wao, waweze kutuongoza kwa amani Na kuenzi tunu ya taifa letu. E Bwana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vyama vya kitume katika jimbo letu. Tunaomba neema ya kushirikiana kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tuombe. Kwa maombezi ya Mtakatifu Agostino, tunawaombea watoto wetu neema ya kuishi maisha ya imani thabiti na kumtangaza Kristo katika maisha yao. Tuombe. Tunaziombea familia zetu neema ya kuishi maisha ya kumtukuza Mungu ili waweze kupambana na kuepuka vishawishi vinavyoletwa na utandawazi. Tuombe. Kwa maombezi ya Mtakatifu Monika, tunawaombea wagonjwa wa WATA ili wapone magonjwa yanayowasumbua. Pia utuepushe na magonjwa ya mlipuko. Tuombe. Tunawaombea marehemu wote wapate pumziko la milele mbinguni. Tuombe.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli.
Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki kutoka kwa moyo.
Mama, sasa niende mbele zake Bwana. Bila kusita naenda, wema wote alionitendea Bwana Mungu. Bila kusita naenda, mkono wako wa kushoto, pia mkono wako wa ubani. Bwana upokee dhabihu zetu tunazokutolea kutoka mashambani, Bwana pokea. Sala yangu na ipae mbele yako, na ipae kama moshi wa ubani. Sala yangu na ipae mbele yako, na ipae kama moshi wa ubani. Bwana upokee zetu tunazokutolea kwa moyo wetu wote, Bwana pokea. Sala yangu na ipae mbele yako, na ipae kama moshi wa ubani. Sala yangu na ipae mbele yako,
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa mema na manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunaadhimisha kumbukumbu ya wokovu wetu. Tunaomba sana rehema zako ili sakramenti hii ya upendo iwe kwetu ishara ya umoja na pingu ya mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama ulivyolijalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya Mtakatifu Agustino, hali kadhalika unaliimarisha kwa mfano wa maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora.
Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana.
Takatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, Willibrod Kibozi askofu msaidizi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Agustino wa Hippo, Mtakatifu Monika, Mtakatifu Bartolomayo mtume, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, kwa kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa Roho Mtakatifu tupate daima tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo, tazama aondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Kama vile mwenye Kama vile mwenye.
Wenye nguvu zao walibeba silaha,
Mwalimu wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo, nanyi nyote ni ndugu. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba kushiriki meza ya Kristo kututakatifuze, ili kwa kufanya viungo vyake yeye tugeuke kuwa lile tuliolipokea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Endeni na amani. Tumsifu Yesu Kristu. Tutaendelea kusikiliza nyimbo baadaye, lakini tuketi tusikilize ratiba baada ya misa. Tunafuata na kitu gani, kitu gani.